Love, he, love, love me again, love me again, nipende tena mpenzi. Moyo wangu walia usiku na mchana.
Hapa lazima Semeni aweze kuchanganyikiwa kabisa, yaani kiufupi, kila tawi analoligusa basi linavunjika na kuweza kukatika katika vipande. Sasa wakati akipanga mipango yake, aidha kwamba anaweza akafanya mipango mipya kuweza kumharibia walau hata Masailo ndoa yake, lakini bado mambo yanabadilika. Kifupi, kuna namna ambavyo kuna mahusiano fulani hivi ambayo hata kama itokee vipi lazima waweze kusameheana. Yaani kitu ambacho anakifanya hapo huyu Semeni ni kigumu sana. Sasa hapo sijui itakuwaje, na naamini kwamba hiki kitu ambacho Semeni anakiwasilisha kwenye jamii kipo, huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hizo umewahi ku experience hiki kitu au umewahi kukiona hasa kwa majirani au kama vipi. Kwa nini nani, hii inamaanisha kwamba hiki kitu ambacho yani kipo kwenye jamii. Mimi ni miongoni pia mwa watu ambao nimewahi kushuhudia mmoja kati ya mabinti ambao kiufupi kila kitu ambacho alikuwa kikipanga iza avunje ndoa ya watu kilikuwa kina hakifanikiwi, na hii yote ni kwa sababu wakati alipokuwa kwa mume wake alikuwa akicheza, yani alikuwa akichepuka sana. Mume wake alikuwa akimsikiliza, wakitofautiana, anamsamehe na nini, lakini mwisho wa siku mwanaume alishindwa kuvumilia na akaweza kuona kwamba huyu ni mwanamke mjinga, lakini baada ya kurudi kwao basi akili ndipo zilipomkaa. Sasa hii ya Semeni pia inanionyesha wazi kwamba hii vitu vipo katika jamii, yani watu wanakutana navyo. Sasa je, ni nini mwisho wa hatima ya Semeni? Nini kitakachojiri huko mbeleni? Basi nikualike moja kwa moja. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hiyo ni ishara ya upendo kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia, basi nikualike moja kwa moja. Sasa katika tamthilia hii tumeweza kuona ni kwamba kuna watu wenye roho mbaya sana, hasa wa kwanza akiwa ni miongoni mwa watu huyu ambaye ni Suzi. Suzi ndiye mtu ambaye mwenye roho mbaya sana. Mwingine Tina haeleweki eleweki sana na ni muda sana tuja kumuona, ni muda mrefu sana, ni bado story yake bado haijawekwa, yani haijadevelopiwa. Sasa tukiachana nao ni kwamba nikukaribishe. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, sasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Sasa tuliweza kuona ni kwamba Tanu aliweza kumuita Naomi na kuweza kumwambia kwamba kwa sasa yeye ndiye mke wake wa ndoa na watafunga ndoa kisheria, na moja kwa moja ikabidi aweze kumtambulisha kwa watoto wake waweze kulifahamu hilo. Kwa upande wa kama unavyojua hapo kidogo, mtoto mkubwa sana hapo, yani mtoto anaeleweka ni mtoto ambaye anaeleweka hapo, huyu ni Sandra. Sandra ni mtoto anayeeleweka hapo. Sasa wakati huo wapo kwenye project nzito sana ya kuweza kutimka kuondoka. Sasa kuna kitu ambacho hapa namaanisha kwamba ambacho John ameweza kukihisi, hiki ikimaanisha kwamba ameweza kuhisi kwamba Sandra anaweza asiondoke licha ya mapenzi na nini, lakini anaweza asiondoke. Hii ni kweli, Sandra hana mpango wa kuweza kuondoka hapo, na hii yote ni kwa sababu kwa sasa hivi kuna kitu ambacho amekiona hakiko sawa, hususan swala zima la huyu ambaye ni mtu mpya kabisa ambaye amekuja hapo. Huyu ni Naomi ambaye ametambulishwa hapo. Kwa upande mzima wa Sandra anaamini kwamba Naomi kaja hapo tu kwa lengo la kuweza kupata mali za baba yake, na kwa namna alivyosoma michezo ya hapo, basi moja kwa moja kashajua udhaifu wa mzee Tanu na nini, kwa hivyo moja kwa moja kashajua. Kwa hivyo sasa kipi kinachokwenda kujili, manake ni kwamba huyu ambaye ni Sandra lazima aweze kuahirisha trip ya kuweza kuondoka kutoroka, ili kusudi aweze kupambana na huyu Naomi, aweze kuhakikisha kwamba hilo penzi halidumu, yani hawawezi wakaishi pamoja. Kwa hivyo hapa Sandra anajivisha majukumu mazito sana na makubwa ambayo kiufupi yatamzidia na atakwenda kuleta kitu ambacho ni cha kitofauti zaidi, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yanavyokwenda kwa sasa, kwamba anakwenda kumzuia Naomi asiweze kuolewa hapo, kitu ambacho ni kigumu na ni kizito sana, kwa sababu naye pia swala zima la John lina mwea uzito sana, ni zito sana, kwa sababu watu wote ambao wanaongea basi huwa wanapitia swala zima la John na kumuona kwamba ni moja ya kitu ambacho ni kama udhaifu ambao amewahi kuufanya. Kwa hivyo kupitia hilo basi linamfanya iza ajikute kwamba Anakuwa na misi some, yani baadhi ya vitu, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana kwa upande wake. Kwa hivyo hili linatumika kama fimbo ya kuweza kumchapia au kuweza kumwekea kama vikwazo fulani hivi ambavyo kifupi inakuwa ni vigumu kwa yeye kuvimudu. Kwa hivyo hapo kazi ni kubwa sana. Kwa upande wako binafsi una lipi la kuweza kumshauri Sandra afanyeje? Mwache tu Naomi, kwa sababu mzee Tano ana akili sana na alishasema kwamba aliona hilo. Kwa hivyo mali zote akaona ni vyema aweze kuziandikisha kwa jina la mtoto wake ili kusudi mtoto wake tu ndio aweze kurithi hizi mali ili kuepusha mambo yote hayo. Na ni jambo zuri sana. Kama ni miongoni mwa watu ambao na mtoto, basi ni vizuri kama ukihakikisha mali zote na zote unaziweka na unazihifadhi na unazipangilia na unazipanga kwa namna yote ambavyo watoto wako ndio watakaozirithi, ili kusudi mambo yaweze kuwa vizuri kabisa, kwamba ikitokea lolote lile basi mtoto wako tu ndio amiliki hizo mali. Sasa tuje kwa upande wa Suzi. Suzi bwana kwa sasa hivi yupo anaendelea kuishi hapo, na alishasema kwamba lazima ahakikishe mzee Tano wote familia nzima wanalia kilio cha kusaga meno. Sasa wakati haya anajiri ni kwamba mama yake na Suzi kachanganyikiwa pia, yani kiufupi, yani anawaza sana vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vipo tuseme ndani sio nje ya uwezo wake, kutokana na kwamba yupo katika mkakati wa kuweza kupambana mama yake na Suzi amlete kwenye mstari. Sasa kajaribu kutafuta baadhi ya watu, kamtafuta huyu ambaye ni kamtafuta King, lakini King pia kasema hawezi kufanya hayo mambo kwa sababu King pia unajua kabisa ni mmoja kati ya watu pia ambao wanajielewa kabisa na hawafanyi vitu kwa kukurupuka. Sasa akamwambia kwamba pia walikosea sana kuweza kutoa ujauzito wake. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho mistake kubwa ambayo kiufupi anaiona kama ilifanyika. Kitu kingine pia ambacho kipo mundani tuweza kumuona kwa upande mzima wa John, Sandra akimtimbia hadi chumbani kwake na kuweza kumwambia sasa vitu vingi kweli kweli. Ama hakika yani ukijaribu kuangalia ni balaa zito. Sasa tuje huku nyuma kwa Masailo. Masailo bana ndo hivyo kapanga mipango yake, wameongea na mke wake waweze kutimka na wameweza kusepa. Kama unavyojua nyumba zetu za kupanga hizi sometime, kwa mfano uswahilini kabisa, au nyumba za kupanga ambazo unakuta kidogo ni za kueleweka. Kwa mfano mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nimesoma chuo. Kwa hivyo kuna baadhi ya vyumba vya kupanga unakuta mwenye nyumba tayari kashaweka kabisa, kuna kitanda humo ndani, kuna godoro. Kwa hivyo pia kunakuwa na ile meza ya gesi pia, sometime anaweka hadi na gesi. Kwa hivyo wewe ukija pale utakuja tu na sufuria zako pale na vyombo vyako vichache tu, umeona. Lakini ukiondoka basi inabidi uweze kuacha gesi, uache mtungi wa gesi, meza ya gesi uache, lakini pia utaacha nini? Utaacha kila kitu, hususan kwa upande mzima wa kitanda kama ulivyokikuta, unakuta kuna kitanda kina godoro. Kwa hivyo haya ndio maisha ambayo Masailo alikuwa anaishi. Kwa hivyo imekuwa ni rahisi sana kuweza kutimka, na siku zote maeneo kama haya inakuwa ni kazi kweli kweli, kwa sababu kama ukileta mademu zako, siku moja kuna jamaa hivi alikuwa na demo mwaka wa 3, lakini baada ya demo kumaliza chuo akamebaki naye jamaa. Sasa jamaa alikuwa ni mwaka wa pili, kaingia kwenye kipindi, basi baadaye baada ya muda tu yule demu kaondoka na vitu vyote, kabeba kwenye bajaji kasepa. Sasa jamaa naye hajui kwao ni wapi, haelewi. Kwa hivyo sometimes vitu kama hivi ndio vinakuwa vinaonyesha uhalisia kwamba wamemwagiza tu aende akajinunulie nguo, kaenda karudi kakuta wameshatimka, yani wameshasepa, maana yake washafunga kila kitu. Kwa hivyo moja kwa moja kiufupi, hili ni balaa zito ambalo ukijaribu kulitafakari, mambo ni mazito. Sasa tutazame sasa hapa. Sasa kitu kizito ni kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu ambaye ni Semeni, kule kwa kina Suzi, mama yake na Suzi kamfukuza. Kwa mzee Tano ndo hivyo tena, washamalizana naye. Sasa hapo ataelekea wapi? Hiyo ndio kazi kubwa sana ambayo ipo, na hapo alipo hana chochote kile. Sasa una lipi la kuweza kumshauri? Nijuza kwenye komenti kwamba una kipi cha kumshauri Semeni afanyeje. Nijuza kwenye comment, alafu hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukutane na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hapa lazima Semeni aweze kuchanganyikiwa kabisa. Yaani kiufupi, kila tawi analoligusa basi linavunjika na kuweza kukatika katika vipande. Sasa wakati akipanga mipango yake, aidha kwamba anaweza akafanya mipango mipya kuweza kumharibia walau hata Masailo ndoa yake, lakini bado mambo yanabadilika. Kifupi, kuna namna ambavyo kuna mahusiano fulani hivi ambayo hata kama itokee vipi lazima waweze kusameheana. Yaani kitu ambacho anakifanya hapo huyu Semeni ni kigumu sana. Sasa hapo sijui itakuwaje, na naamini kwamba hiki kitu ambacho Semeni anakiwasilisha kwenye jamii kipo, huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hizo umewahi ku experience hiki kitu au umewahi kukiona hasa kwa majirani au kama vipi, kwa nini nani. Hii inamaanisha kwamba hiki kitu ambacho yani kipo kwenye jamii. Mimi ni miongoni pia mwa watu ambao nimewahi kushuhudia mmoja kati ya mabinti ambao kiufupi kila kitu ambacho alikuwa kikipanga iza avunje ndoa ya watu kilikuwa kina hakifanikiwi, na hii yote ni kwa sababu wakati alipokuwa kwa mume wake alikuwa akicheza, yani alikuwa akichepuka sana. Mume wake alikuwa akimsikiliza, wakitofautiana, anamsamehe na nini, lakini mwisho wa siku mwanaume alishindwa kuvumilia na akaweza kuona kwamba huyu ni mwanamke mjinga. Lakini baada ya kurudi kwao, basi akili ndipo zilipomkaa. Sasa hii ya Semeni pia inanionyesha wazi kwamba hii vitu vipo katika jamii, yani watu wanakutana navyo. Sasa je, ni nini mwisho wa hatima ya Semeni? Nini kitakachojiri huko mbeleni? Basi nikualike moja kwa moja. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia, basi nikualike moja kwa moja. Sasa katika tamthilia hii tumeweza kuona ni kwamba kuna watu wenye roho mbaya sana, hasa wa kwanza akiwa ni miongoni mwa watu huyu ambaye ni Suzi. Suzi ndiye mtu ambaye mwenye roho mbaya sana. Mwingine Tina haeleweki eleweki sana, na ni muda sana hatuja kumuona, ni muda mrefu sana, ni bado story yake bado haijawekwa, yani haijadevelopiwa. Sasa tukiachana nao ni kwamba nikukaribishe. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, sasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Sasa tuliweza kuona ni kwamba Tanu aliweza kumuita Naomi na kuweza kumwambia kwamba kwa sasa yeye ndiye mke wake wa ndoa na watafunga ndoa kisheria, na moja kwa moja ikabidi aweze kumtambulisha kwa watoto wake waweze kulifahamu hilo. Kwa upande wa kama unavyojua hapo kidogo, mtoto mkubwa sana hapo, yani mtoto anaeleweka ni mtoto ambaye anaeleweka hapo, huyu ni Sandra. Sandra ni mtoto anaeleweka hapo. Sasa wakati huo wapo kwenye project nzito sana ya kuweza kutimka kuondoka. Sasa kuna kitu ambacho hapa namaanisha kwamba ambacho John ameweza kukihisi, hiki kimaanisha kwamba ameweza kuhisi kwamba Sandra anaweza asiondoke licha ya mapenzi na nini, lakini anaweza asiondoke. Hii ni kweli, Sandra hana mpango wa kuweza kuondoka hapo, na hii yote ni kwa sababu kwa sasa hivi kuna kitu ambacho amekiona hakiko sawa, hususan swala zima la huyu ambaye ni mtu mpya kabisa ambaye amekuja hapo. Huyu ni Ni Naomi ambaye ametambulishwa hapo. Kwa upande mzima wa Sandra, anaamini kwamba Naomi kaja hapo tu kwa lengo la kuweza kupata mali za baba yake, na kwa namna alivyosoma michezo ya hapo, basi moja kwa moja kashajua udhaifu wa mzee Tano na nini, kwa hivyo moja kwa moja kashajua. Kwa hivyo sasa kipi kinachokwenda kujili, manake ni kwamba huyu ambaye ni Sandra lazima aweze kuahirisha trip ya kuweza kuondoka kutoroka, ili kusudi aweze kupambana na huu Naomi, aweze kuhakikisha kwamba hilo penzi halidumu, yani hawawezi wakaishi pamoja. Kwa hivyo hapa Sandra anajivisha majukumu mazito sana na makubwa ambayo kiufupi yatamzidia na atakwenda kuleta kitu ambacho ni cha kitofauti zaidi, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yanavyokwenda kwa sasa, kwamba anakwenda kumzuia Naomi asiweze kuolewa hapo, kitu ambacho ni kigumu na ni kizito sana, kwa sababu naye pia swala zima la John lina mwea uzito sana, ni zito sana, kwa sababu watu wote ambao wanaongea basi huwa wanapitia swala zima la John na kumuona kwamba ni moja ya kitu ambacho ni kama udhaifu ambao amewahi kuufanya. Kwa hivyo kupitia hilo basi linamfanya iza ajikute kwamba anakuwa na misi some, yani baadhi ya vitu, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana kwa upande wake. Kwa hivyo hili linatumika kama fimbo ya kuweza kumchapia au kuweza kumwekea kama vikwazo fulani hivi ambavyo kifupi inakuwa ni vigumu kwa yeye kuvimudu. Kwa hivyo hapo kazi ni kubwa sana. Kwa upande wako binafsi una lipi la kuweza kumshauri Sandra afanyeje? Mwache tu Naomi, kwa sababu mzee Tano ana akili sana na alishasema kwamba aliona hilo. Kwa hivyo mali zote akaona ni vyema aweze kuziandikisha kwa jina la mtoto wake ili kusudi mtoto wake tu ndio aweze kurithi hizi mali, ili kuepusha mambo yote hayo. Na ni jambo zuri sana. Kama ni miongoni mwa watu ambao na mtoto, basi ni vizuri kama ukihakikisha mali zote na zote unaziweka na unazihifadhi na unazipangilia na unazipanga kwa namna yote ambavyo watoto wako ndio watakaozirithi, ili kusudi mambo yaweze kuwa vizuri kabisa, kwamba ikitokea lolote lile basi mtoto wako tu ndio amiliki hizo mali. Sasa tuje kwa upande wa Suzi. Suzi bwana kwa sasa hivi yupo anaendelea kuishi hapo, na alishasema kwamba lazima ahakikishe mzee Tano wote familia nzima wanalia kilio cha kusaga meno. Sasa wakati haya anajiri ni kwamba mama yake na Suzi kachanganyikiwa pia, yani kiufupi, yani anawaza sana vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vipo tuseme ndani sio nje ya uwezo wake, kutokana na kwamba yupo katika mkakati wa kuweza kupambana mama yake na Suzi amlete kwenye mstari. Sasa kajaribu kutafuta baadhi ya watu, kamtafuta huyu ambaye ni kamtafuta King, lakini King pia kasema hawezi kufanya hayo mambo kwa sababu King pia unajua kabisa ni mmoja kati ya watu pia ambao wanajielewa kabisa na hawafanyi vitu kwa kukurupuka. Sasa akamwambia kwamba pia walikosea sana kuweza kutoa ujauzito wake. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho mistake kubwa ambayo kiufupi anaiona kama ilifanyika. Kitu kingine pia ambacho kipo mundani tuliweza kumuona kwa upande mzima wa John, Sandra akimtimbia hadi chumbani kwake na kuweza kumwambia sasa vitu vingi kweli kweli. Ama hakika yani ukijaribu kuangalia tu ni balaa zito. Sasa tuje huku nyuma kwa Masailo. Masailo bana ndo hivyo kapanga mipango yake, wameongea na mke wake waweze kutimka na wameweza kusepa. Kama unavyojua nyumba zetu za kupanga hizi sometime, kwa mfano uswahilini kabisa, au nyumba za kupanga ambazo unakuta kidogo ni za kueleweka. Kwa mfano mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nimesoma chuo. Kwa hivyo kuna baadhi ya vyumba vya kupanga unakuta mwenye nyumba tayari kashaweka kabisa, kuna kitanda humo ndani, kuna godoro. Kwa hivyo pia kuna kuwa na ile meza ya gesi pia sometime anaweka hadi na gesi. Kwa hivyo wewe ukija pale utakuja tu na sufuria zako pale na vyombo vyako vichache tu, umeona. Lakini ukiondoka basi inabidi uweze kuacha gesi, uache mtungi wa gesi, meza ya gesi uache, lakini pia utaacha nini? Utaacha kila kitu, hususan kwa upande mzima wa kitanda kama ulivyokikuta, unakuta kuna kitanda kina godoro. Kwa hivyo haya ndio maisha ambayo Masailo alikuwa anaishi. Kwa hivyo imekuwa ni rahisi sana kuweza kutimka, na siku zote maeneo kama haya inakuwa ni kazi kweli kweli, kwa sababu kama ukileta mademu zako, siku moja kuna jamaa hivi alikuwa na demu wa mwaka wa tatu, lakini baada ya demu kumaliza chuo akamebaki naye jamaa. Sasa jamaa alikuwa ni mwaka wa pili, kaingia kwenye kipindi, basi baadaye baada ya muda tu yule demu kaondoka na vitu vyote kabeba kwenye bajaji kasepa. Sasa jamaa naye hajui kwao ni wapi, haelewi. Kwa hivyo sometimes vitu kama hivi ndio vinakuwa vinaonyesha uhalisia kwamba wamemwagiza tu aende akajinunulie nguo.
Kaenda karudi kakuta wameshatimka, yani wameshasepa, maana yake washafunga kila kitu. Kwa hivyo moja kwa moja kiufupi, hili ni balaa zito ambalo ukijaribu kulitafakari, mambo ni mazito. Sasa tutazame sasa hapa. Sasa kitu kizito ni kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu ambaye ni Semeni, kule kwa kina Suzi, mama yake na Suzi kamfukuza. Kwa mzee Tano ndo hivyo tena, washamalizana naye. Sasa hapo ataelekea wapi? Hiyo ndio kazi kubwa sana ambayo ipo, na hapo alipo hana chochote kile. Sasa una lipi la kuweza kumshauri? Nijuza kwenye komenti kwamba una kipi cha kumshauri Semeni afanyeje. Nijuza kwenye comment, alafu hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukutane na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. Hapa lazima Semeni aweze kuchanganyikiwa kabisa. Yaani kiufupi, kila tawi analoligusa basi linavunjika na kuweza kukatika katika vipande. Sasa wakati akipanga mipango yake, aidha kwamba anaweza akafanya mipango mipya kuweza kumharibia walau hata Masailo ndoa yake, lakini bado mambo yanabadilika. Kifupi, kuna namna ambavyo kuna mahusiano fulani hivi ambayo hata kama itokee vipi lazima waweze kusameheana. Yaani kitu ambacho anakifanya hapo huyu Semeni ni kigumu sana. Sasa hapo sijui itakuwaje, na naamini kwamba hiki kitu ambacho Semeni anakiwasilisha kwenye jamii kipo, huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hizo umewahi ku experience hiki kitu au umewahi kukiona hasa kwa majirani au kama vipi, kwa nini nani. Hii inamaanisha kwamba hiki kitu ambacho yani kipo kwenye jamii. Mimi ni miongoni pia mwa watu ambao nimewahi kushuhudia mmoja kati ya mabinti ambao kiufupi kila kitu ambacho alikuwa kikipanga iza avunje ndoa ya watu kilikuwa kina hakifanikiwi, na hii yote ni kwa sababu wakati alipokuwa kwa mume wake alikuwa akicheza, yani alikuwa akichapuka sana. Mume wake alikuwa akimsikiliza, wakitofautiana, anamsamehe na nini, lakini mwisho wa siku mwanaume alishindwa kuvumilia na akaweza kuona kwamba huyu ni mwanamke mjinga. Lakini baada ya kurudi kwao, basi akili ndipo zilipomkaa. Sasa hii ya Semeni pia inanionyesha wazi kwamba hii vitu vipo katika jamii, yani watu wanakutana navyo. Sasa je, ni nini mwisho wa hatima ya Semeni? Nini kitakachojiri huko mbeleni? Basi nikualike moja kwa moja. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia, basi nikualike moja kwa moja. Sasa katika tamthilia hii tumeweza kuona ni kwamba kuna watu wenye roho mbaya sana, hasa wa kwanza akiwa ni miongoni mwa watu huyu ambaye ni Suzi. Suzi ndiye mtu ambaye mwenye roho mbaya sana. Mwingine Tina haeleweki eleweki sana, na ni muda sana hatuja kumuona, ni muda mrefu sana, ni bado story yake bado haijawekwa, yani haijadevelopiwa yani. Sasa tukiachana nao ni kwamba nikukaribishe. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Sasa tuliweza kuona ni kwamba Tano aliweza